Sana ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Ibrahim Saleh Juma, ni afisa mdhamini wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini pia ni mwanachama wa Yanga kindakindaki ambaye nipo hapa kisiwani Pemba. Lakini sio mwanachama tu, pia ni mratibu wa klabu ya Yanga tawi la Chake Chake ama kwa upande wa Pemba kwa ujumla wake. Kuhusiana na suala la usalama, leo tuna fainali hapa ya Yamle Yamle Cup ambayo inafanyika kwenye uwanja huu wa Gombani. Kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais amedhamini tiketi zote za kuingia, yani kiingilio cha kuingia kwenye uwanja huu wa Gombani Stadium au Gombani mpya, ambao leo klabu zetu mbili hapa za zote za kisiwani Pemba, Wete Star pamoja na timu pinzani, lakini zote zikiwa ndani ya eneo la Wete, ndio ambazo timu zinapambana hapa kutetea kile kinyang'anyiro cha fainali ya Yamle Yamle Cup. Matarajio yetu kwanza, fainali hii itakuwa ni nzuri, itakuwa ni bora kabisa, lakini wananchi wamehamasika kisiwani Pemba na wanaonekana tayari hadi muda huu wanatoka katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba kukimbilia kuingia kwenye uwanja huu wa Gombani Stadium. Lakini kipekee leo klabu ya Yanga inacheza mechi yake ya mwanzo ya hatua ya mtoano kule nchini Ethiopia na klabu ya CBA ya nchini Ethiopia. Na hapa uwanjani, katika uwanja huu wa Gombani, pia kutakuwa na skrini ambazo zimezunguka ndani ya eneo la uwanja kwa wanachama wa klabu ya Yanga na wale wapenzi wa Yanga wa klabu ya Yanga kindakindaki, lakini pamoja na wapenzi wengine wa klabu vingine wataishuhudia klabu ya Yanga hapa leo kuiona live ikiende ikipambana kutetea pointi tatu muhimu ama kutetea ushindi wakati wakiwa kwako kule nchini Ethiopia. Kwa hiyo kipekee niwapongeze sana wanachama wa klabu ya Yanga pia kwa kujitokeza kwa wingi leo hii. Lakini kwa sababu uongozi wa klabu ya Yanga ukiwemo ndugu yetu Ali Kamwe, afisa wetu wa habari, leo alifika kisiwani Pemba. Lakini kufika kwake kisiwani Pemba aliazimisha katika ule mfumo ambao umeweka na klabu ya Yanga wa kunywa supu kwa wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa supu ilikuwepo hapa leo. Kaanguka ng'ombe hapa, wanachama wote wamekula, wamekunywa supu hapa na mikate ile ya asili ambayo ipo kisiwani Pemba, mikate ya boflo. Lakini hiyo pia haitoshi. Pia tuliona tupike supu za asili kwa sababu kisiwani Pemba supu za asili zipo hapa. Kwa mfano supu ya pweza, ngisi, zote zilikuwepo katika eneo letu hili leo ambalo wanachama wa klabu ya Yanga walikuwa wanaendelea kupata supu. Kwa hiyo shughuli kwanza hii imefanikiwa vizuri na imefana vizuri sana. Lakini kinachoendelea hivi sasa, wanachama wa klabu ya Yanga wanaendelea, wale ambao wanataka kuhuisha kadi zao na wale ambao hawana kadi wanasajili kadi zao. Kwa hiyo shughuli hizi kwa ujumla wake zinaendelea vizuri. Sasa nije kwa upande wa serikali, kama Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, tuna dhamana ya suala zima la usafiri na usalama wa barabarani kwa abiria. Lakini leo hii hasa hata wale wanachama ambao na wapenzi wa klabu ya mpira, lakini pamoja na wanachama wengine ambao wanasupport Mheshimiwa Rais kuja hapa uwanjani, tuna dhima na jukumu kubwa la suala la kiusalama. Kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, tumehakikisha tutakuwa na operation maalum kuhakikisha kwanza wale ambao wanaingia magari wanakaa katika hali ya usalama, ili kuhakikisha wanapokuja kwenye shughuli hii na wao pia wanarudi wakiwa wapo salama. Lakini hiyo pia haitoshi, kwa sababu tunafahamu na hasa wa raia wa kawaida wanapoingia kwenye magari huwa tunaweka popo huku nyuma tunakaa, na kwa sababu hii inatusababishia hatari kubwa kwa upande wa magari haya ya abiria, na itakuwa nyakati nyingine ni muda ambao wa dhiki kabisa, watakuwa wanarudi majumbani, watakuwa wanakimbia. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa pamoja tumezungumza swala hili kuhakikisha wanachama wote, wapenzi wote, pamoja na wale ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wanakaa kwenye magari hayo wakiwa ni level city, kuhakikisha kama wanakwenda salama na kurudi salama bila ya magari haya kupata usumbufu wa aina yoyote. Hii ni matarajio yetu, tunategemea tunaweza, na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tuje hapa, tukirudi katika eneo hili turudi tukiwa sote tuko salama, na fainali hii iweze kufanikiwa na viongozi wetu warudi kuendelea kwenye majukumu mengine, na wao wote wakiwa wako salama, wakifurahia kuwepo kisiwani Pemba. Lakini kutachachua Kutahamasisha na kutapelekea wanachama na wapenzi wa kisiwa cha Pemba kuwa na ari na hamasa kubwa kupenda mpira huu wa soka, mpira huu wa miguu, na wao pia kuonekana, isiishie leo kuwa wapo viongozi, lakini hata baada ya viongozi wawe wanatoka kwa wingi kuja kwenye uwanja wetu huu wa Gombani kuja kuendelea na kuangalia mechi mbalimbali ambazo zinafanyika kisiwani Pemba. Zipo timu zetu ambazo zinaendelea na ligi sasa hivi zimeshaanza, zipo nyingine ziko Unguja, lakini zipo ambazo zipo Pemba. Lakini tunawaombe sana wapenzi wote wa mpira wa soka wawe hii leo ionekane kama ni chachu na hamasa kuelekea huko kwenye mechi nyingine ambazo zitaendelea kuwepo kwa wingi kwenye uwanja wetu huu wa Gombani na kuendelea kuangalia soka, lakini kukuza vipaji, lakini pia na baadhi ya wanachama wetu wengine, baadhi ya wachezaji wetu kuweza kuongeza soko la ajira kwa upande wa soka, hasa hapa kisiwani Pemba, lakini na Unguja kwa ujumla.